Mambo vipi mdau wa soka, karibu tena ndani ya chaneli yetu, sehemu pekee unaopata ukweli usio na chenga. Leo tunachambua bomu lililolipuka Msimbazi. Je, ni kweli ufundi na madoido wa kiungo mchezeshaji fundi wa mpira kutoka DR Congo Karim Kimvuidi yanakuja rasmi ndani ya Simba Sports Club msimu huu 2026? Mashabiki wa Simba wanamtaka Anko Karim na tetesi zinasema dili limeiva. Je, ukweli ni upi? Je, amesha saini au ni drama za usajili? Twende sawa mwanzo hadi mwisho wa video hii ili nikujuze ukweli wa 100% na rekodi zake za hivi karibuni na wapi mazungumzo yalipoishia. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo. Twende kazi. Mimi ni Henry Latest Version na hii ni NAJ Sport. Subscribe and turn on notification bell ili ujiunge kwenye familia hii kubwa ya michezo. Mchezaji Karim Kimvuidi Ntibuka mwenye umri wa miaka 24 amezaliwa Kinshasa, DR Congo. Ni mchezaji anayecheza nafasi ya kiungo pamoja na winga. Klabu yake ya sasa baada ya kucheza Orlando Pirates Afrika Kusini, Karim Kimvuidi alielekea nchini Israel ambako kwa sasa anakipiga na klabu ya FC Ashdod inayoshiriki ligi kuu ya Israel, Israel Premier League. Hali ya hivi karibuni msimu wa 25-26, Karim amekuwa akipata nafasi ya kufunga mabao kule Israel. Mfano, akicheza katika hivi karibuni mwezi Aprili 2026 dhidi ya Maccabi Netanya alionyesha kiwango kizuri sana cha kufunga magoli. Ukweli kuhusishwa na Simba msimu huu 2026. Nia ya Simba Sports Club. Simba imekuwa ikivutiwa na Karim Kimvuidi kwa muda mrefu akiwa DC Motema Pembe hata alipotimkia Orlando Pirates. Katika dirisha la usajili 2026, jina la Kimvuidi limerudi kwa kasi kubwa mezani mwa Msimbazi, mchezaji anayeweza kuja kuongeza ubunifu mkubwa kwenye eneo la kiungo cha juu. Hali ya mazungumzo na ripoti za ndani zinasema viongozi wa Simba wameshafanya mawasiliano na wawakilishi wa mchezaji huyo na kuona uwezekano wa kumleta nchini Tanzania, wakitaka kutumia ushawishi wa kifedha wa uhakika wa kucheza michuano ya CAF. Changamoto ya dili hili ni kwamba kwa kuwa Kimvuidi bado ana mkataba kule Israeli na FC Ashdod, Simba italazimika kuvunja mkataba wake na kumchukua kwa mkopo wa muda mrefu, kitu ambacho kinafanya dili hili kuwa la gharama kubwa sana na bado halijakamilika rasmi kwa 100%, licha ya ukurasa nyingi za udaku mtandaoni kudai amesha saini. Kwa hiyo mdau wangu, ukweli ulio wazi ni kwamba Karim Kimvuidi ni mchezaji wa FC Ashdod ya Israel, lakini Simba Sport Club wanamtaka na wameshamweka kwenye mazungumzo ya chini kwa chini yanaendelea. Kama Simba watafanikiwa kuinasa saini yake, huyu atakuwa mmoja wa mafundi wakubwa zaidi kuwahi kukanyaga ardhi ya Bongo kutokana na uwezo wake wa kupiga pasi za mwisho na kukokota mpira. Je, unamuona Kimvuidi akitosha kwenye kikosi cha Simba msimu huu au unahisi Simba wanapaswa kutafuta kiungo mwingine? Shusha komenti yako hapo chini, gonga like kwenye video hii, usisahau kushare. Tukutane kwenye video nyingine ijayo. Bye.